Je, wewe ni nani?
Mimi ni IT.
Mimi ni mjasiriamali.
Mimi ni mwalimu.
Mimi ni dereva.
Mimi ni mhasibu.
Mimi ni fundi bomba.
Mimi ni meneja.
Mimi ni mwanafunzi.
Mimi ni rubani.
Mimi ni producer.
Mimi ni injinia.
Mimi ni mstaafu.
Mimi ni mkurugenzi. Mimi ni mkulima.
Mimi
Wafanyakazi. We are the men at work. Kazi ni kazi.
Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha menatworktz, kazi ni kazi. Katika kipindi cha leo tumepata bahati ya kuwatembelea TUCTA. TUCTA ni shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania, na kwa kuwa tunaikaribia wiki ambayo kuna sikukuu ya wafanyakazi duniani, tunataka kujua mambo mengi sana kuhusiana na siku hii, lakini pia tunataka tujadili masuala mbalimbali kuhusiana na wafanyakazi. Kwa hivyo tutakuwa na ndugu Edwin Mwakyembe ambaye atatuambia kwamba yeye ni nani katika TUCTA na pia tutajifunza mambo mengi kutoka kwake. Karibuni sana. Karibuni tena. Kama nilivyowataarifu pale awali, tuko na ndugu Edwin Mwakyembe kutoka TUCTA. Bwana Edwin, karibu sana katika kipindi chetu cha menatworktz.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwanza kabisa ningeomba ujitambulishe na pia utuambie nafasi yako hapa TUCTA.
Asante sana ndugu mtangazaji wa kipindi cha menatworktz. Kama ulivyoeleza mwanzoni kwamba jina langu naitwa Edwin Richard Mwakyembe, ni kaimu mkurugenzi wa elimu ya wafanyakazi katika shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania, TUCTA.
Ndugu Mwakyembe, tulikuwa tunataka kujua kwamba ni vitu gani vilisababisha siku hii ya wafanyakazi duniani ikawepo, ama chimbuko la siku hii ya wafanyakazi ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia chimbuko ya siku ya wafanyakazi duniani, yani May Day, ni swala zima la kurudi nyuma kipindi cha historia, kipindi ambacho Ulaya inapitia mapinduzi ya viwanda. Mapinduzi ya viwanda ambayo yaliletea mabadiliko makubwa ya matumizi ya mashine na hali halisi ambayo leba ilikuwa imewekwa pembeni, yani nguvu kazi imewekwa pembeni, na hata malipo yalikuwa vile vile, yalikuwa ujira wake ulikuwa mdogo sana. Kwa kupitia kipindi hicho, ndio kipindi ambacho wafanyakazi walianza sasa kuona kuna vuguvugu la ugumu wa maisha ndani yao, na kuona kabisa kwamba sasa hali kabisa ya kupata ajira, hali ya kulipwa kwa usawa, hali ya ufanyaji kazi ulikuwa hauendani na viwango vikubwa vya kimataifa ambavyo vipo leo. Ndipo pale wafanyakazi walipoanza mapambano ya kudai haki na maslahi ya masuala yao kwa ujumla, pamoja na kuomba kuwepo na mazingira mazuri ya kazi. Kwa umoja huo wa pamoja ndio ulikuja kuletea kuwa na siku ya wafanyakazi. Na siku hiyo ya wafanyakazi ni pale ambapo tunaenda kukumbuka wafanyakazi waliopoteza maisha kutokana na kazi mbalimbali, wafanyakazi walioathirika katika afya ya akili na mwili kutokana na mazingira ya kazi. Vile vile ni wafanyakazi kwa ujumla ambao walikuwa wakihusishwa katika misingi ya leo ambao hawakutakiwa kufanya vile. Kwa mfano, kina mama waliokuwa wakifanya kazi zaidi ya masaa 24, watoto waliokuwa wakitumikishwa. Kwa hiyo tunapokwenda kuzungumzia siku ya wafanyakazi duniani, tunaenda kuzungumzia siku ambayo wafanyakazi wanatakiwa watendewe yale mema katika masuala yao mazima ya ajira kuliko vile wanavyofanyiwa kwa hali ilivyo au kwa vile ilivyokuwa kwa kipindi kile. Ya mwaka huu TUCTA tumejipanga kwenye maeneo matatu kuhusu swala zima la sikukuu ya wafanyakazi nchini. Kwanza tumejipanga kwa venue. Tumechagua eneo ambalo sisi kwa namna moja au nyingine tunaona tunaweza tukapeleka ujumbe. Na kwa nini tumechagua Mwanza? Tumechagua Mwanza kwanza kwa ujumla kwa kukiteua chama shiriki ambacho kimeandaa chama cha wafanyakazi wa nishati, migodi pamoja na ujenzi, yani chama cha TAMICO ambacho kinashiriki ni sehemu ya TUCTA. Kwa namna moja au nyingine, Mwanza kama tunavyofahamu ndio sehemu pekee lenye eneo kubwa la migodi, yani kwa maana kanda ya Ziwa, migodi yote mikubwa inapatikana pale. Lakini vile vile kuna shughuli kubwa za ukuaji wa uchumi hasa za ujenzi pia katika jiji la Mwanza zinaendelea pale. Lakini sehemu ya pili ambayo tumesema kwamba tunahitaji kwenda Mwanza. Kwa nini tunataka kwenda Mwanza? Tuna kauli mbiu yetu. Kama tulivyosema kwamba Mwanza ni mji mkubwa, tuna kauli yetu mbiu ambayo inasema kwamba mfanyakazi jiandikishe, kura yako ina maana kubwa katika hatima ya maisha yako. Kwamba tunakwenda kuambia wafanyakazi wa Tanzania wajiandikishe kwa ajili ya kujiandaa kupiga kura katika uchaguzi wa Oktoba. Na sio tu uchaguzi wa Oktoba, vile vile katika kujiandikisha ili tuweze kupiga kura ya maoni katika kuhakikisha kwamba katiba inayopendekezwa waweze kuipigia kura kadri watakavyoona inafaa. Na kwa nini tunasema kwamba tumehusisha katiba na mambo ya upigaji kura katika kauli mbiu yetu? Kwamba lengo ni kuhamasisha wafanyakazi waweze kujitathmini wenyewe katika kuchagua kiongozi anayefaa. Lakini vile vile sehemu ya tatu ya kuichagua Mwanza, wote tumekuwa mashahidi, tumekuwa na vifo na mauaji ya albino ndugu zetu ambao wamehusishwa sana na shughuli za migodi, shughuli za siasa na uvuvi. TUCTA katika kuchagua hilo katika Mei Mosi pia tunaenda kueleza jamii ya Watanzania kwamba albino pia ni wafanyakazi na ni wenzetu, lazima waheshimiwe, uhai wao una maana kama binadamu wengine. Kwa hiyo Mwanza ilikuwa ni mji ambao tumeuchagua mahususi kwa mazingira hayo. Hatukwenda tu Mwanza kwa sababu tunakwenda kwa sababu ni mji au tunaenda kula samaki. Hapana, tunakwenda kule rasmi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba siku hii ya wafanyakazi Tanzania inakuwa na mambo hayo. Kwanza tunawafuata wenzetu wachimbaji wakubwa na wadogo ambao kwa sehemu kubwa wako kule kwenye kanda ya Ziwa. Vile vile tunaenda kuangalia Mwanza kwa kuwa na population kubwa, watu wakaweza wakaelewe kwamba wakajiandikishe, wajiandae kupiga kura. Kura yao wafanyakazi ina maana zaidi. Mwaka huu kama tulivyosema tuna kura mbili, tutakuwa na kura ya uchaguzi mkuu, tutakuwa na kura ile ya maoni kwa ajili ya katiba yetu. Lakini vile vingine ni kwamba tuna jukumu zima la kupiga vita mauaji ya albino kwa namna moja au nyingine, kwa sababu albino pia ni nguvu kazi, wanauelewa na wana nguvu, wanaweza wakachangia uchumi wa taifa letu kwa ujumla wake.
Nimefurahi sana kusikia kwamba sikukuu ya wafanyakazi inafanyikia kule Mwanza. Kwa Kiingereza ningeweza kusema kwamba lile ni eneo strategic kama ambavyo ndugu Mwakyembe amezungumza. Lakini pia nimefurahi kusikia ujumbe wa mwaka huu kwa sikukuu ya wafanyakazi nchini Tanzania kwamba mfanyakazi jiandikishe kupiga kura, kura yako ina maana katika kuchagua viongozi wa nchi hii. Nafikiri hiyo ni kitu ambacho Watanzania wote pamoja na wafanyakazi kwa ujumla tuweze kuzingatia swala hilo kwamba tunapaswa kujiandikisha katika madaftari ya kupiga kura, lakini pia kushiriki kikamilifu katika mchakato mzima wa kupiga kura, kura ile ya maoni, lakini pia kwenye uchaguzi mkuu ambao unatukabili. Ndugu Mwakyembe, kutokana na uzoefu wenu katika shughuli hizi za kuwatetea wafanyakazi, kero gani zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara katika utendaji wenu?
Sasa ndugu mtangazaji, labda tukianza tu na swala la kero kwa ujumla, kwamba kero za wafanyakazi kwa ujumla wake tunaweza tukazieleza katika zana nzima ya kitaifa. Tafana baadaye nitajaribu kueleza kero zile ambazo ni za kawaida za kila siku ambazo zikitafutiwa suluhu ya haraka labda wafanyakazi wanaweza wakapata unafuu katika maisha yao ya kila siku. Kwa kuanza kwa kero za jumla, kwamba wafanyakazi wa Tanzania wana kero za kwanza kabisa katika mikataba yao ya ajira. Tukianza kwamba wafanyakazi wa Tanzania kwa asilimia kubwa wamekosa mikataba ya ajira, na hii inatokana na mambo yafuatayo. Huenda kutokuelewa kwa pande zote mbili baina ya wafanyakazi na waajiri wao, au huenda makusudi waajiri wanafanya vile ili kujiondoa kwenye dhana nzima ya mikataba, wasije wakaja wakaingia kwenye majukumu ambao wao kwao wanaona kama hasara, hali ambayo ndiyo hali ya ajira inatakiwa iwe hivyo. Na kero ya pili ya wafanyakazi kwa ujumla ni ya kimazingira. Mazingira wanaofanyia kazi wafanyakazi wa Tanzania ni mazingira hafifu, mazingira hatarishi. Ninyi mtakuwa mashahidi, ndugu mtangazaji, katika viwanda especially viwanda vinavyodili na mambo ya vyuma, wafanyakazi huko wanaumia, wanafanya kazi bila kutumia vifaa rasmi vya kinga, yani zile PPE wanaita protective gear, zile vifaa kabisa vya kujikinga dhidi ya kuathirika.
Mtaona barabarani watu wanafagia, kina mama wale wazee. Mtu hana hata reflective gear. Yaani kwamba dereva unapoendesha huwezi kumuona kwa mbali. Yeye amevaa tu nguo zake za kawaida, ameweka tu beacon yake pale, anaendelea kufagia. Hana vitu vinavyomzuia kutokana na vumbi, hana vifaa vinavyomzuia mikononi kwamba asiweze kuumia, wala viatu vigumu. Kwa hiyo utaona kwamba tatizo kubwa lingine ambalo tunalo ni tatizo la kimazingira. Na tatizo lingine ambalo ni kubwa, ambalo ni kero ya wafanyakazi, ni kero ya mahusiano. Mahusiano yetu katika maeneo ya kazi bado hayajawa mahusiano yale yanayotakiwa, hasa katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kuboresha hali ya ajira wa Tanzania, tunakwenda kuboresha uzalishaji, tunakwenda kuboresha kukua kwa uchumi na kuboresheka kwa mazingira ya kijamii kwa ujumla. Kwa nini tunasema hivi? Tunasema kwamba mahusiano ya kimahusiano, kero za kimahusiano bado kuna waajiri ambao bado hawaoni sababu ya kuwepo na vyama vya wafanyakazi kama vyama wakilishi vya wafanyakazi katika kujadili haki na maslahi yao. Hii ni changamoto kubwa, ni kero kubwa, na bila vyama vya wafanyakazi kuna watu hawafahamu kabisa nini maana ya ajira. Watu hawafahamu kabisa haki zao ni zipi katika maeneo ya kazi. Sasa kwa ujumla wake hizi tunaziita ni kero kubwa. Lakini kero ambazo ni za kila siku, ndugu mtangazaji, ambazo hizi asubuhi na jioni lazima tukutane nazo. Kuanzia Januari mpaka Disemba, Jumapili mpaka Jumatatu lazima ziwepo. Moja, likizo. Wafanyakazi wengi hawaendi likizo. Na hawaendi likizo sio kama tu hawafahamu maana ya likizo, bali tu kwamba kazi zenyewe zilizopo kwa jinsi zinavyoendeshwa, ukienda likizo ina maana ni umejiondoa mwenyewe kazini. Jambo la pili, waajiri wanaamua kuwafanyisha kazi wafanyakazi kwa lengo hilo tu kuambia kwamba ukienda likizo unapoteza. Na wenyewe pia hawaoni sababu ya kwenda likizo. Baadaye kidogo kutokea mgogoro wanasema kwamba sikuwahi kwenda likizo. Kwa hiyo hii ni changamoto mojawapo. Na kwenye likizo tukienda mbali, kuna likizo nyingi, sawa, kuna ile likizo ya mwaka ambayo wengi ndio wanaisemea, lakini kuna likizo za uzazi. Dada zetu wengi wamekuwa wakijifungua, wanapotaka kurudi kazini unakuta tayari wameshapoteza nafasi zao za kazi kwa sababu tu ya mfumo wenyewe ulivyo. Na kitu kingine ambacho tukasema kero kubwa ambayo watu wengi wameshaizoea wanaizungumzia ni kero ya kipato, mishahara. Kumekuwa na tatizo kubwa la ulipaji wa kima cha chini cha mshahara. Serikali imekuwa ikitangaza mara nyingi tangazo la kima cha chini cha mshahara, lakini waajiri bado wamekuwa wakilalamika na wakisema kwamba kiwango hiko ni kikubwa, hatuwezi. Na kwa upande mwingine wanachukua ule kutouelewa wa wafanyakazi. Ule uelewa mdogo wa wafanyakazi, wanadhani wanaweza wakalipa katika jinsi wanavyoweza kulipa wao, kwa sababu wafanyakazi wanahitaji vipato ili waweze kupata vyakula na mahitaji yao mengine ya kibinadamu. Na katika eneo hili sana waathirika wanafahamika. Tunawafahamu ambao tunakuwa nao muda mwingi na tumejaribu kuongelea, na kwenye risala yetu ya mwaka huu ya Mei Mosi pale Mwanza mbele ya Rais itazungumzwa. Mojawapo ni wafanyakazi wa ndani. Wafanyakazi wa ndani wengi wamekuwa wanalipwa kima kidogo sana, wengine hawalipwi tu, wanafanya zile kazi ambazo unapewa chakula imadi unaishi kwangu hatukulipi. Walinzi pia wamekuwa wakilipa mishahara midogo tofauti na kile kima cha serikali. Lakini wafanyakazi vile vile wa kwenye mabaa, restaurant, hoteli ndogo ndogo wamekuwa vile vile nao pia hawalipi kwa mujibu wa tamko la serikali la mishahara la mwaka 2013. Na kero nyingine ambayo tunaiona kabisa ni kutofuata kanuni na taratibu za kazi. Muhimu sana ni katika eneo zima la kufukuzana. Sheria yetu pamoja na kanuni za kimataifa, yani labor standard, international labor standards, zimeweka mfumo rasmi kwamba mwajiri anapotaka kumfukuza mfanyakazi basi kuna taratibu za kimsingi ambazo kwa namna moja au nyingine lazima azifate. Mojawapo ni kufuata procedure ambazo zimeelezwa katika sheria namba 6, jinsi gani ya kusitisha ajira. Unakuta kwamba mfanyakazi anakuambia nimefukuzwa, umefukuzwa, umejuaje umefukuzwa? Oh, kanambia mimi kesho usije kazini. Kumbe kufukuzana kazi sawa, pamoja naweza kwamba nikwambia usije kesho, lakini kuna taratibu na kuna haki ambazo za msingi mfanyakazi anatakiwa alipwe. Hizi nazo zenyewe zimeonekana kwamba ni kero.
Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida, kero zile ambazo tunacheza nazo kila siku, na tungependa siku moja Tanzania kupitia sherehe hizi za wafanyakazi, basi haya mambo sasa labda wenzetu waajiri wawetoe pia tamko, waseme kuanzia leo sisi kama waajiri tutasimamia wenyewe sasa masuala yote ya likizo yawe yanakwenda kwa wakati, mishahara ilipo kwa mujibu wa kima cha chini, bila kusahau masuala ya kufukuzana yawe pia nayo yawe yanafuata kanuni na taratibu, kwa sababu kazi kama tunavyofahamu, kazi sio kwa ajili ya kupata kipato tu. Kazi ni kwa ajili ya kuendesha maisha ya mfanyakazi na familia yake na nchi kwa ujumla. Asante sana.
Watazamaji, kama ulivyomsikia ndugu Edwin, kero za wafanyakazi kwa kweli ziko nyingi sana, na ni lengo letu sisi watu wa menatworktz kuona kwamba wafanyakazi wanaondokana na hizi kero, wanaweza kufurahia pia matunda ya kazi zao, wafanye kazi wakiwa na amani, wafanye kazi wakiwa na furaha, wafurahie taaluma zao pamoja na kazi wanazozifanya. Kadri tutakapopata nafasi, tutakuwa tukiziangalia kero hizi kuweza kuangalia kwamba ni changamoto gani asasa zinawafesi wafanyakazi. Na tungependa pia sasa tuangalie kuhusiana na katiba mpya ambayo inapendekezwa. Nataka tujue kutoka kwa ndugu Edwin Mwakyembe kwamba je, katika katiba hii mpya haki zetu sisi wafanyakazi zimezingatiwa kwa kiasi gani? Na pia tunataka tuangalie ile swala la collective bargaining agreement ama mikataba ya hali bora katika kazi. Tungependa kujua hili kutoka kwa ndugu Edwin Mwakyembe pia.
Asante sana mtangazaji. Na tukianza na swala la katiba inayopendekezwa kwamba wafanyakazi tumewezaje kuhakikisha maslahi na nafasi ya wafanyakazi imeweza kusikizwa ndani ya katiba. Kwanza, muundo mzima wa uanzishaji ulivyoanza ni kwamba tulikuwa na majukwaa yetu na sisi tuliweza kutoa mapendekezo yetu na tuliyapeleka, na hata katika wale wabunge 201 tulikuwa na sehemu ya wawakilishi wetu. Kwa hiyo tumeweza katika mapendekezo yetu tuliyopeleka, kuna baadhi ambayo kupata fursa na kuna baadhi ambayo yameweza kupata fursa. Kwa mfano, tukianza na ibara ile, ibara ya 45 ambayo inaeleza haki kwa ujumla zile za wafanyakazi, kwamba katiba yetu ya zamani ilikuwa inasema kila mtu ana haki ya kufanya kazi. Ikasema kwamba kuna swala la kulipa ujira sawa kwa mujibu wa kazi unaoifanya, kwa mujibu wa katiba ya zamani. Lakini sasa hivi inakwenda mbali zaidi, pamoja na kutoa fursa ya kufanya kazi, vile vile imeeleza baadhi ya mambo ya msingi ambayo sisi wafanyakazi tunayaamini. Watazamaji lazima mfahamu kwamba vyama vya wafanyakazi vina taratibu zake na muundo wake. Vyama vya wafanyakazi vinaamini katika kitu kinachoitwa social dialogue, yani mazungumzo, kwamba tukae pamoja waajiri na wafanyakazi tujadili mambo ya msingi yanayotugusa. Tukae pamoja waajiri, serikali na vyama vya wafanyakazi tujadili kwa pamoja mambo yanayotuhusu kwa lengo la kuboresha mazingira ya kazi na masuala ya ajira kwa ujumla. Sasa basi, kwa katiba inayopendekezwa, mambo ya msingi ambayo sisi tunaweza tukasema tumejivunia na tunafurahia kwamba yapo. Kwanza, ibara ya 45. Ibara ya 45 imetoa mambo mengi, lakini ibara ndogo ya 5, mimi kama mtaalamu naweza nikasema pale ndio sehemu yenyewe sasa ya wafanyakazi kwanza kujimwaga mwaga na kwamba ni sherehe iwe pale, kwa sababu ibara ile ndogo ya 5 imetoa haki ya vyama vya wafanyakazi kwa kujiunga na waajiri, kujadiliana na kufunga mikataba hiyo tunaoita ya hali bora, yani collective bargaining agreement. Tulivyosema kwamba ile katiba yetu ya mwanzo ilitoa uhuru ile haki ya kufanya kazi na vile vile haki ya kulipa ujira sawa kwa mujibu wa kazi unayofanya, lakini katiba pendekezwa ya sasa imejaribu kwenda mbali zaidi. Tukirudi kwa mfano katika ile ibara ya 45, ibara ndogo ya 4 na ya 5 imetoa mambo ya msingi sana. Sasa ibara ya 4 imetoa fursa ya mwajiri na mwajiriwa kuweza kukaa sasa, yani chama cha wafanyakazi na mwajiri kukaa pamoja kuweza kufanya majadiliano na hatimaye kufikia mkataba wa hali bora, yani collective bargaining agreement. Vile vile haya mambo yameainishwa kwenye sheria yetu namba 6 ya mwaka 2007, ile sheria ya mahusiano na mambo ya ajira, sehemu ile ya 6 imetoa mwendelezo au ni kwa namna gani wafanyakazi kupitia chama chao cha wafanyakazi na wanamwajiri kuweza kufunga mkataba ya hali bora. Na kwa kuwa sisi tunaamini kwenye mfumo wa majadiliano, yani social dialogue, kwamba waajiri na wafanyakazi Watakaa pamoja katika mtindo unaoitwa kitaalamu bipartite, kuweza kujadili mambo yao ya msingi, yani mazingira ya kazi, masharti ya kazi, mambo ya wajibu, mazingira na kila kitu, pamoja na mahusiano kati ya management na wafanyakazi. Sasa CBA yenyewe itatoa mwongozo ni kwa namna gani makosa, adhabu, jinsi ya kupunguzana yatakavyoweza kutekelezwa. Sasa mambo haya yote yameshauishwa kwenye katiba pendekezo. Kama tulivyosema ile ibara ndogo ya 4 katika ibara ya 45, haya mambo yako wazi kabisa kwa mujibu wa katiba inayopendekezwa. Lakini labda tuangalie kwa ujumla tu sasa. Collective bargaining ni nini? Kwamba collective bargaining agreement, kwamba ni mkataba wa hali ya makubaliano katika eneo ya kazi. Yaani wenyewe wanaita mkataba wa hali bora. Yaani kwamba ukikubalika huo, basi maeneo ya kazi kunakuwa na hali bora ya kiutendaji. Kwa nini tunasema hali bora? Ni mkataba ambao unaenda kuwajumuisha wafanyakazi wote walio wanachama wa chama cha wafanyakazi na ambao sio wanachama wa chama cha wafanyakazi. Na lengo lake kubwa sana ni kuhakikisha kwamba kuna zile viwango vya kazi vya kimataifa, yani International Labor Standards, zinaenda kuhuishwa kwa wafanyakazi wote kwa kuangalia kwanza terms of employment, yani mfumo mzima wa hali ya ajira ukoje, na pili working conditions, masuala ya mazingira ya kazi. Kwa hiyo ule mkataba unakuwa unaainisha mazingira ya kazi yaweje. Lakini kingine kikubwa ni mahusiano kati ya, inasema employer employee relations, yani mahusiano kati ya mwajiri pamoja na mwajiriwa. Wote lazima tufahamu kwamba mahusiano mazuri huleta tija. Mahusiano mazuri yanajenga urafiki, na mahusiano mazuri mnaweza mkabadilishana taarifa kwa lengo la kuhakikisha kwamba kiwanda au sehemu ya uzalishaji au taasisi inaweza kwenda mbele. Bila ya hivyo hayatawezekana. Wenzetu wa Japani wana kitu wanachokiita kwamba work as a community. Kwamba mtu Japani ni kawaida kukuta babu alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha baskeli mpaka mjukuu anafikia kiwanda cha baskeli. Kwa nini wanafanya vile? Wanafanya kwa sababu ajira imewalinda, na inawalinda kupitia mikataba ambayo mtu hawazi kuondoka. Hawazi kuondoka kwa sababu kila kitu kimekuwa kimeelezwa vizuri. Lakini kama hamna mikataba, ina maana tayari kuna matatizo yataanza. Mwajiri ataanza kusema nalipa mshahara tarehe 40. Mwajiri atasema kwamba kima cha chini cha mshahara kinatakiwa kiwe 400,000, atasema siwezi, nalipa 200,000. Kwa sababu tu vitu haviko clear. Kwa hiyo mkataba lengo lake mojawapo ni kuhakikisha mambo yote yanakuwa katika muundo ambao kila mtu anaelewa. Mwajiri anaelewa wajibu wake na haki zake, wafanyakazi pia wanaelewa haki zao na wajibu wao. Kilichobaki sasa ni utekelezaji. Na katika muundo huu unajikuta kwamba wafanyakazi wenyewe, chama cha wafanyakazi iko ambacho wengine wanakiangalia katika macho tofauti, kinabadilika kuwa sehemu B ya management, kuwashawishi wafanyakazi kwamba fanyeni kazi kwa udi na uvumba ili tuvuke malengo, tukienda kwenye majadiliano ya mkataba, kipato chetu na maslahi yetu mengine yaweze kuhuishwa, yaweze kwenda juu. Na vile vile pia management hiyo hiyo inaweza ikarudi ikawa sehemu ya utetezi wa wafanyakazi. Ziko taasisi watu wanataka kupunguzwa kazi, wafanyakazi wakasema sisi tuko tayari kupunguza, management ikasema hamna mfanyakazi atakayepunguzwa. Tanzania Cigarette walifanya hivyo, wakasema kwa sababu ukitaka kupunguza wafanyakazi gharama ya kupunguza ni kubwa kuliko kuwa maintain, kwa hiyo bora uendelee nao katika ile faida ambayo unaipata. Hii ndio unakuja kukuta kwamba hizi ndio faida zenyewe za mikataba. Kwako mtangazaji.
Okay. Tunamshukuru ndugu Mwakyembe kwa ufafanuzi wake ambao ametoa hususan katika hili swala la collective bargaining agreement. Na niwapongeze pia CRDB pamoja na TUICO kwa kuwa wamewahi kuingia katika mkataba wa miaka 3 kuhusiana na masuala ya collective bargaining agreement. Na ukiangalia jinsi ambavyo walipresent mkataba wao ni kwamba unalenga kumlinda mfanyakazi na unaboresha kabisa maslahi ya mfanyakazi. Sasa ndugu Mwakyembe, ningependa pia kujua kuhusiana na swala la faida za mfanyakazi kuingia katika chama cha wafanyakazi.
Asante sana mtangazaji. Labda kwa faida ya watazamaji kwamba umuhimu na faida ya kujiunga na vyama vya wafanyakazi ni kubwa. Labda tuanze kuchambua moja baada ya nyingine, kwamba kwa kuanza tu kwamba chama cha wafanyakazi ndio chama chenye mamlaka ya kuweza kubageni collectively. Yaani ikiwa na maana kwamba ndio chama pekee kinachoweza kumuengage, kinachoweza kufanya ushiriki na mwajiri Katika kujadili mambo ya msingi ya wafanyakazi kwa ujumla na kitaifa. Na faida nyingine, vyama vya wafanyakazi ndio vyama vinavyoshiriki katika kujadili vima vya chini vya mshahara, ikiwa na maana kwamba wage boards zile, bodi za kisekta za mishahara za private pamoja na bodi za kisekta za na bodi ya utumishi wa umma. Vyama vya wafanyakazi kwamba tunapokuwa wengi sasa tunapata ile exclusive bargaining agent katika sheria wameeleza kwamba inakuwa recognized, chama kinakuwa recognized. Na bila chama cha wafanyakazi, kanuni za kimataifa, yani International Labor Standards, hazitoi fursa kwa mtu mwingine kuja kujadili, bali ni vyama vya wafanyakazi pekee ndio vyenye mamlaka hayo na vyenye jukumu hilo tena la kuweza kujadili. Kwa hiyo faida mojawapo ni hiyo ya kwenda kujadili mazingira ya kazi, kwenda kujadili mfumo wa mikataba. Kwa mfano utakuja kuangalia kwenye kanuni, tangazo la serikali namba 42 ya mwaka 2007, mule ndani kuna mfano wa mkataba wa ajira. Ule mkataba wa ajira kupitia kanuni zile umetengenezwa katika mahusiano baina ya mfanyakazi, mwajiri, yani vyama vya wafanyakazi, mwajiri pamoja na serikali. Kwa pamoja tulijaribu kutengeneza standards ambazo mfanyakazi wa aina yoyote, au amejiunga na chama au hajajiunga na chama, basi angalau kwa kiwango cha chini huu ndio uwe nini, ndio mkataba halali unaoweza kumsaidia kumlinda katika ajira yake kwa ujumla. Labda niseme tu kwa namna moja au nyingine kwamba ni watu wachache wanafahamu vitu hivi kwamba kuna mikataba hii na hii. Kwa hiyo vyama vya wafanyakazi pia vina wajibu wa kutoa elimu kama hii tunaoifanya hapa, kutoa elimu kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu kila mtu ana fani yake na ana shughuli zake. Wataalamu wanaohusika na mambo ya ajira kwa namna moja, kuanzia serikalini, yani Wizara ya Ajira na Kazi, na upande wa waajiri na wafanyakazi, tuna wajibu wa kutoa elimu hii. Lakini je, ni wangapi wanaweza kuwafikia wafanyakazi? Na kimbilio pekee la wafanyakazi ni kupitia kwenye vyama vao. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi pia hapa ni kutoa elimu juu ya umuhimu wa kujiunga na vyama vya wafanyakazi, kwa sababu hizi elimu huwezi kuzipata kwingine bila kupitia kwenye vyama vya wafanyakazi. Na faida nyingine ya kujiunga na vyama vya wafanyakazi, tuwaga tunaimba sisi solidarity, tunasema forever for the union make us strong. Na kanuni na taratibu za kanuni za Kiswahili, methali na semi zinasema umoja ni nini?
Ni nguvu.
Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Ndio maana tunasema haya shime, njoni tujiunge ili tuweze kuwa imara, kwamba tukiwa wengi tunakuwa na sauti ambayo inasikika. Sauti ya wengi inasikika na sauti ya wachache haiwezi kusikika. Kwa hiyo mojawapo ni kutengeneza sauti ya pamoja ili kuhakikisha kwamba tunachoenda kukisemea, tunachoenda kukisimamia, tunachoenda kukipigania kinakuwa ni cha wote, sio kile kitu ambacho ni cha kwenda mmoja mmoja. Na faida nyingine ambayo kwa ujumla kabisa tunaweza kusema chama cha wafanyakazi ni chama ambacho wafanyakazi kwa ujumla tunajivunia kwamba tuna umoja wetu. Tuna umoja wetu kwa sababu tusingekuwa na chama cha wafanyakazi leo, hata May Day sisi tungekuwa tunasherehekea vipi? Kwa sababu ndio siku yetu. Nani anatuongoza kupitia ile jukwaa la kwenda kusherehekea hiyo sherehe, kwamba hivi vyama lazima viwepo na wafanyakazi wana wajibu wa kujiunga kwa namna moja au nyingine ili kuhakikisha yale tulikuwa tunayasema, kuanzia mambo ya collective bargaining, mambo ya mabadiliko ya sera, kushawishi na mabadiliko ya kiuchumi, kushauri serikali, kushauri waajiri, kushauriana sisi wenyewe na kukumbushana kwenye haki na wajibu. Ndio sehemu pekee vyama vya wafanyakazi vinaweza vikahusika kwa namna moja au nyingine, na hiyo ndio wajibu hasa wa kuhitaji kila mtu ajiunge na vyama vya wafanyakazi katika eneo la kazi. Asante.
Okay, nashukuru. Karibuni watazamaji. Leo tutakuwa na Labor News kwa kuwa tumekuwa na majadiliano ya kina sana na ndugu Edwin Mwakyembe na tumejifunza mambo mengi sana. Nafikiri tutarudi tena kipindi kingine kupata kuchimba zaidi kuhusiana na masuala haya ya kazi. Sasa tupo katika Kazi na Dawa, na katika Kazi na Dawa leo tutakuwa na ndugu Edwin. Nataka tujue kutoka kwake kwamba baada ya kazi nini anapenda kufanya.
Asante sana mtangazaji, naona umeuliza swali la kijanja sana kwamba kazi na dawa. Kazi na dawa, labda nitaeleza kwenye maeneo mawili kwamba sisi ni wafanyakazi wa vyama vya wafanyakazi, ni wanaharakati kama wengine, ya pamoja na mambo mengine tunapofanya shughuli zetu huwa tunapenda kujipongeza.
Lakini vile vile mimi kama mimi, baada ya kazi zangu mimi napenda kwanza kukutana na friends, marafiki. Na marafiki lazima mnajua, mnapokutana lazima mgonge kidogo, mpate vitu kidogo, kubadilishana mawazo, napata moja baridi moja moto. Lakini mimi ni mpenzi wa vitu vya Tanzania kama kawaida, na kunywa vitu vilivyotengenezwa Tanzania, na sinywi tu kwa sababu labda sina hela mfukoni ya kusema nisiende kwingine. Ni mtu ambaye napenda kupromote bidhaa za ndani kwa lengo la kujenga ajira ya wafanyakazi ambao mimi kwa namna moja au nyingine nawapigania kwa hali moja au nyingine. La pamoja na hayo mambo mengine, lakini mimi vile vile kuna vitu vingine navipenda. Nafanya ujasiriamali katika shughuli ndogo ndogo, tunafanya barbecue hizo pia tunafanya sana, na crafting ya DJ tunafanya na vijana wangu ambao wawili watatu waliniomba niwafundishe, sio kwa pesa wala sio kama shule. Niliwaambia tu wewe niambie unafanya mziki gani, mimi nitachokufundisha ni cooperate vifaa ambavyo na mimi mwenyewe huwa napenda kukaa nyumbani nawasha mziki wangu, nina appliances ambazo za kisasa kwa ajili ya kupiga nyumbani tu, na watu kusikiliza na watoto wangu na nini, huku tukiwa tuna enjoy. Lakini vile vile naipenda familia yangu na watoto wangu wanafahamu kwa tukitoka hapo lazima tukatembee, na wanajua shughuli zetu. Tutakwenda kidogo beach kidogo, tutakwenda kuvua samaki. Napenda sana kufanya sport fishing. Na hivi vitu hivyo ninavyo. Na vingine ni swala la ujasiriamali kama nilivyosema mwanzoni, lakini cheers napenda pia. Hiyo ni sema uongo, huo ndio ukweli. Asante mtangazaji.
Haya, nashukuru sana.
Nashukuru.
Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Men at Work, kazi ni kazi. Mpaka wiki ijayo tutakuwa na mada nyingine nzuri zaidi kuhusiana na wafanyakazi. Naomba muendelee kuangalia CTN, kituo bora cha burudani.